Nitakaa hapo. Director, kwani usiwakishe hiyo light yako hiyo?
Acha nitoe kwa bag.
Oh.
Nipange.
Weka hiyo light yako kwa sababu hapa naona kuna kagiza giza.
Hebu kwanza nifungie hapo kadirisha kako nyuma. Kwa so bright.
Hii nifunge.
Ufunge hiyo. Eh.
Unajua kuna kufungua na kufunga, sasa hizo nini zinasumbuanga. Hivyo.
Is it okay?
Yes. Yes.
Si tungetafuta, si nimeona kwa rooms kuna nini?
Mr. Deno ameenda kuchukua ama?
Kuna Deno.
Anateremka hivi.
Kuna, oh, ndio huyo. Kuna vitu zingine ziko hapo.
Nimeona hii tu.
Kuna ingine?
Oh, by the way. Eh.
Hey.
Utakaa hapa katikati.
Anaweza kaa tu hapo katikati.
Ama tuondoe hiyo meza hapo.
Ah ah. Iko sawa, acha tu akae hapo. Iko sawa.
Iko sawa?
Itakuwa sawa. Sasa ndio nilikuwa nasema, nilikuwa nataka tupange kufika, tumefika, tumepata.
Kubwa ningependa tupate ombi ya tushukuru Mungu juu tumefika kwanza. Alafu muendelee, tuendelee na mengine.
Juu tushafika salama by the way.
Pastor Deno anaweza tuongoza kwa ombi.
Okay.
Acha na tuombe. Baba mtakatifu watakatifu, Mungu mwenye nguvu, ufalme na enzi ni yako. Twakushukuru mfalme, ni kwa sababu ya ukuu wako Baba. Ukasema kwamba chochote ambacho umekitangulia mfalme inatendeka. Hatukujua Baba ya kwamba tungefika mahala ambapo tumefika, lakini kwa neema yako mfalme tumefika. Tunakushukuru saa hii na wakati kama huu. Hata Jehova, tutakapoendelea na kila ambacho kimetuleta mahala hapa, tunaomba Jehova ulinzi wako, tunaomba Jehova kutawaliwa na wewe, tunaomba Jehova kuongozwa nawe. Ni kwa sababu mfalme, bila wewe hata kuja hapa kwetu itakuwa ni ya bure. Tuongoze, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Hata kama sisi pia tutafanya kazi zetu, tunaomba ya kwamba Baba ukatupe hekima na maarifa, mambo ambayo huwa yanakuja katikati na kutuharibia na kutuweka katika shida, Jehova ukatuongoze pamoja nazo, ukatutoe pamoja nazo. Ubarikiwe mfalme, na ukaweze kuhimidiwa, na tunambariki na tunakumbuka ndugu yetu Senior Dave popote alipo. Baba, ukafanye ya kwamba tumpate akiwa salama salimini, juu ninajua kwamba wewe ni mwema. Barikiwe na ukaweze kuhimidiwa, na katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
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 Thank you Lord. Yes. So vile nilikuwa nasema tunafaa kupanga ile strategy vile tutafanya kazi. Kwa kuwa tumefika, tumechoka na hatutakaa huku bado, tutatoka tu nje tuone kama tunaweza tukapata nini, kwa sababu hatujakuja kupumzika. Na pia kama kuna yule mafans ambayo wako pale wanaweza wakatusupport, kwa sababu we are far away from home, tuko mbali na nyumbani, na tukiwa huku kila kitu ambaye tutafanya huku itakuwa inahitaji pesa. So kwa niaba ya hao wenzangu nitasema kama kuna yule mtu ambaye anaweza akatusupport, si lazima tukuje live kuomba, na tukipata vile tunapata usaidizi hapo katikati hapo, si lazima tukuje live tuambie iko hivi na hivi. So naomba kama kuna yule mtu ambaye Mungu anaweza kuwa amekubariki na kitu hapo, usingoje tuombe, mnaweza mkatusaidia ili tuweze kuendelesha hii Mission yetu sawa sawa. So Anita na Afisa Dennis, kuna siku tulikuwa tunaangalia simu ya OCS. Oh, wakati sini alikuwa amechukua hiyo simu, tuliangalia hiyo simu na kuna kitu ilinikujia kulingana na vile nilikuwa naona. Tuliona yule jamaa ni jamaa ambaye anapenda wanawake sana. So kuna kitu ilikuwa imenikujia juu saa hii tukianza kufuatilia ile protocol, tutoke pale tuende pale kwa kotini, tuende juu, kwa sababu hatujui Senior Dave ako which police station specifically. Hatujui ako wapi, ati ako pale. Kama angekuwa hapo tunge nini pale. So before tufanye anything, kwa sababu huyo jamaa ako huku, inatakikana tutafute ile idea. Afisa Dennis, wacha kulala, tutafute ile
Uchovu ndugu yangu.
Ni kuchoka najua. Hata mimi ninaongea nasikia kunini, ni vile tu na strain. Nataka tu niweze kujua tukiharakisha hii kitu ndio tukuwe na nafasi ya kupumzika pia.
Yeah.
So niliona huyu jamaa ni yule mtu ambaye anapenda wanawake, and that's why nilikuwa nataka before hata hii video iachiliwe tukue tumejaribu mbinu ile itatusaidia kupata huyo jamaa. Kweli huko tujajua tu ndio tumeingia, hata hatujui duka iko wapi na nini iko wapi na wapi na wapi. So nilikuwa nataka kama tunaweza pata hata kama ni kamrembo hivi, tuone kama hiyo trap. Unajua hiyo ni kujaribu tu, tujaribu before tupate. Tungekuwa tunajua hii ni station gani, kwa sababu hizi police station ziko huku ni mingi sana. So huwezi jua ni gani, ama kwanza kutembea kwa station one to another, utakuta wame raise attention, watakuwa wamepigiana simu. So before that tunataka tujue hii kitu na huko nje, ndio kwenda kwa police station hiyo kwenye simu yako, tuende direct to that specific police station. Unaona? So nilikuwa nataka kwanza tujaribu huyu OCS kama ata fall in the trap, tukitumia tuende tu hapo nje hapo, tukitembea hapo tupate kama msichana tutamlipa. Jua ni wa huku, so hata kama wataona waendeleshe hiyo uhusiano baadaye, we don't care. So tutatafuta hata kama ni kamrembo hapo mwenye anajaribu kuongea na yeye vizuri, kwa sababu najua na namjua ni mtu hata wanawake 10 wampigie simu wanamtaka, unakuta anaingia tu kwa hiyo nini, unaona? So sijui kuna kaugonjwa anasambaza, I don't know, but sitaki kuingilia hiyo. Tutatafuta msichana na hapo nje ndio tumpange vizuri vile atafanya nini, ile approach atapea OCS. Tuone ile kitu tunataka kuona ni yeye ndio yule, atuonyeshe hiyo station kwenye huyo jamaa ako ni gani. Sisi tutaenda hapo ndio tutatujue mengi. Ama mnakuwa mnaona aje?
Hiyo ni idea mzuri. Lakini huyo jamaa sidhani ya kwamba ni mjinga. Na huyo jamaa anajua ya kwamba tuko kwa mission ya kumpata ama ya kumtafuta. Na umejua na ni afisa pia ni wa sheria. Na ukiona ametusumbua hivi vyote, inamaanisha kwamba si mtu mjinga, ni mtu anajua kile ambacho anafanya. So mimi kivyangu nilikuwa nafikiria kama tunge investigate na tupate yule ambaye ako naye close, mwenye yeye mwenyewe labda alikutana naye kwa kilabu na kamwendea na kamtongoza. Huyo ndio labda tungemjua na tuongee naye, kwa sababu
Sasa utajua aje?
najua huyo ni mtu ambaye pia ni kama amemistreat mahali. Si unajua OCS ni mtu anakutongoza, anakutumia na anakuacha.
Na hapa Mombasa najua hapa nini ni Lamu hapa, si ni Lamu. Hapa Lamu najua labda ametumia wengi. Kwa sababu sasa tukichukua tu msichana hivi na tumpelekee hiyo atajua tu ni discoid already.
Sawa, kujua yule mwenye amewahi kuwa nayo ndio itakuwa ngori.
Na itachukua muda pia kwa sababu sisi tunamtaka SD as soon as today.
As soon as today. As soon as now.
Tunamtaka SD, lakini wacha tu tujaribu, ikibackfire ndio sasa tuende deeper into investigations tujue wale ambao wanamlalamikia, tutajua tu. Tukishajua
Ikishindikana tutatafuta hizo koti, ni hizo koti ziko hapo, tuende kwa koti ndio tujue kama tunaweza pata nini, kama amewahi pelekwa hapo, kwa sababu wajua pia wao wanabakingi na kopi hiyo file.
Yeah, kwa sababu ikishindikana itabidi tu tumtrace na nini na document zao, okay, ambazo labda kama unajua sasa hatujui kama ako kotini, ako kwa nyumba ya OCS, ako kwa station, unanielewa? Lakini kwanza ndio tujue mahali ambapo yupo, either ni kwa koti ama tutumie hiyo njia. OCS naye tukimtaka, either tutumie njia, lakini hatuwezi mtumia tu mtu hivyo. No.
Sababu unaona saa hii
Atakataa, ata sense.
simu yake haingii.
Simu yake naye alifunga.
Kama inaingia ukijaribu kuitrack kuna vile inarukaruka inapoteza signal.
Si alienda katibu, si, that's an office of the law and he knows what he's doing.
So najua sasa anajifanya mjanja. So ile kitu nilienda nikafanya, nilijaribu kuangalia kwa system zile numbers zimekuwa registered na ID yake, the same number ya ile, na nikapata namba ingine na iko active. Unaona? So hiyo namba iko active inaingia, lakini location yake ndio ameinterfere nayo. Unaona?
Amefunga GPS.
So kutoa hiyo kwa sababu nimeona sahii imezimwa, but the last mahali ilionekana last ni like how many kilometers? Ni around 264 kilometers from where we are. But nitasema labda hiyo tuende hapo, na ilikuwa hiyo masaa tunaweza mkosa. So tutajaribu hiyo ndio tuone, kwa sababu lazima hiyo maneno tusuluhishe. Yes. Anita, unaonaje?
Hiyo ni area poa.
Sana sana pia nilikuwa nataka tukue na nguvu. Tuko hapa na tuko na hao wengine hao kina Elvis. Nataka tukue na nguvu. We be strong. Like tukitembea hapo nje wale watu wanatuona wasijue kama tuko na shida, ama wajue kama kuna ile kitu inatusumbua akili. Tusiwapee nafasi ya kujua hiyo, waone kama tuko sawa, tunatembea tunacheka, ndio tuwa confuse. Wale wanatufanyia hivyo vile walitufanyia, wana expect watuone kama tunalia. So instead ya kulia, wacha waone tukicheka. Wacha waone tukicheka.
Okay. Okay.
So hivyo ndio ile kitu tutahitajika kufanya, ndio tuweze kujua ni aje itakuwa mzuri. Yes.
Yeah, kama itawezekana wacha tujaribu, lakini mimi kwangu na prefer kama tungepata mtu ambaye amewahi associate na huyo jamaa, kwa sababu sidhani kama huyo jamaa julikani area. Ule ni mtu ambaye akifika mahali huwa anafagia kila kitu.
Unajua tukifika labda tuende nini?
Sasa unaona?
Juu hatuwezi jua kila mtu mwenye anamjua. Ama tunaweza jua aje?
Tunaweza uliza.
Unaona hiyo kwa kuuliza pia labda kuna yule mtu mwingine anajua ile kazi anafanyanga, wataanza kuraise nini, ama ataambiwa kuna mtu fulani fulani anakuulizia.
Ndio tutajulikana. Ama upate ni mfanyikazi wake.
So ni ile kitu tu unafanya chini ya maji, anashtukia. Na inatakikana, unaona sasa hii tumeingia hivi, inatakikana tufanye hiyo kitu haraka iwezekanavyo.
But officer ukimpelekea strange person, that guy ukimpelekea strange person,
Haujui huyo jamaa wewe.
senses zake zitapanda.
Hata ikipanda sisi tunataka kumuona as long as hata ni strange person, akipata yule mtu mwenye ako sharp na anamuingiza box, hata kama atakataa, kuna vile anaweza ama kuna zile maneno mawili matatu tunaweza jua exact place kwenye ako. Unaona? Mimi namjua. Hata pale ukienda pale kama watchman yule watchman alikuwa anakwambia kuna bibi uncountable wives. Mabibi wengi sana. So huyo si ni yule mtu akisikia sauti ya nini hivi.
Msichana
Kama angekuwa ameongea nini amesikia sauti hata ya Anita tungetumia Anita.
Huyu
Na tumshike vizuri. So jua sahi hakuna, tutateremuka tuende hivyo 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 ndivyo tuone vile tutafanya without wasting time.
Okay. Na mimi naye sijui mbona instincts zangu zinaniambia sending a strange woman to that man itafanya plan yetu backfire. Mi nadhani hata kama tungechukua tu huu muda tu, kwa sababu umejua mwizi katika hii community ni kidogo, mwizi anajulikana. Na ukiuliza tu mtu yote hapa anaweza kukukauntia all the thieves around. Unanielewa? Ukiuliza mwingine pale anaweza kukauntia kila mtu ambaye anaonekana. Unaona? So mimi nafikiria okay, kwangu, lakini tutaendelea tu na hiyo yenye unasema, lakini kwangu tungechukua hata muda wetu tu kidogo, hata kama dakika 20 au dakika 30 tutembee pale, wadada ambao tunaweza wajua, uweza bahatika kwa kiwango kidogo, ubahatike pate yule ambaye labda anamjua ama anamjua girlfriend wake ama anajua yule ambaye anamlilia, kwa sababu mtu akiwa analiliwa kila mahali, kuna watu ambao lazima atakuwa na information. Na ule jamaa sidhani kama ni mtu ambaye anaweza pendwa na mtu yote ya kwamba anaweza chukua ripoti akamrejeshe. Yule ni mtu muuaji. So hiyo ndio ilikuwa ni akilini mwangu, yani kwangu kama afisa. Lakini pia saa hii umejua sasa ni majority. Lakini pia kama hiyo itafanya tumpeleke strange person, hiyo labda itakuwa ni sawa. Kama unaonaje? Lakini mi kwangu kuna jinsi ninavyokuwa naiona. Tutafute mtu ambaye amewahi kuwa naye pamoja.
Kupata huyo mtu afisa ndio itakuwa shida.
Pata huyo mtu ndio shida, alafu kujulikana.
Kwangu
Utatembea hapo uliza watu kama 10 kama wanajua fulani na ni nani amewahi kuwa na yeye.
Unaona?
Through doing that.
Even if, yes, inaweza tumika, but ujue kwenda direct kwa mtu ati ana datingi nani, wataanza kukunyamazia. Ukiuliza watu wawili watatu, alafu ni place yenye tujulikani, unaona? Unaweza enda uulize mmoja, wa pili aanze kuleta vurugu maybe, au anauliza sijui nani ana datingi nani. Hiyo ni maswali. Tusianze kuleta vurugu kwa wenyewe, heri tutumie kwanza hiyo njia. Unajua tunaweza jifanya pale nje tuko pia tunafanyanga hii mambo na sanitization. Unauliza mtu akiwa ameachwa, unamuuliza kama ako anataka bwana ama bibi. Si tunaweza uliza msichana akiwa unataka bibi ama bwana, maybe hivyo. Akiwa ni msichana, juu tunahitaji sisi msichana, tuseme leo tulikuwa tunatafuta wasichana, tuwatafutie mabwana. Si lazima hata huyo msichana tuende direct tumwambie kazi yenye tunafanyanga. Tunaweza tumia hiyo njia.
Huyo msichana hafai kujua. Hata anafaa kushtuka wakati ameenda mpaka kwa huyo na sasa kuona vile tunaongea na huyo ndiye anafaa akutujue.
Sasa si akiingia box akisema it's okay, nitafutieni, hata natafuta, unajua ataanza na story zake venye amempitia whatever. Akiitikia tutapiga simu waongee, tuone kama na ataelewana. Wakielewana, juu si umesema unamjua sana about wasichana
Sana.
Sasa hiyo ndio rahisi kumshika nayo, ama si iko aje?
Ni kujaribu tu, tunataka kujua Ako wapi. Unajua kujua ile sehemu wako, hata usipojua specific place, sasa inakuwa inakupea ile kasi rahisi ya kumtafuta.
Morali ya
Unaona? Pia kasi rahisi.
Sawa. Wacha tutumie hiyo njia yenu kama itakuwa sawa. Lakini ikibackfire pia tutatumia. Si ni sawa?
Sawa, itabidi tumeenda. Manake
Tutoke sasa.
Tunaenda sahi ndio tutakuja kutafuta ile kitu tunaweza kula kama tutakuwa na namna.
Hata tunaweza ona tu kitu tunaweza kula kwa barabara kama mandizi hivi.
Hey, lazima nikule ugali. Mimi ni Mjaluo bwana, unataka kuniua.
Oh, niache mambo yangu ya mandizi.
Mambo yako nilisikia unasema mambo na nini? Sijui sausage.
By the way, nilikuwa naitisha sausage.
Oh, niko na
Tutachukua hizo vitu tuende.
Chukua maji.
Okay.